Yes, hii ni kamera ya mwandishi ambayo inakumulikia taarifa mbalimbali kutoka hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Sasa kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, hakikisha unafanya hivyo ili kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe uweze kuwa wa kwanza kuzipata na kuhabarika kwa wakati kabisa. Langu jina ni Alex Mavindi, jukumu langu mimi ni moja tu, kuzikusanya na kuhakikisha kwamba zinakufikia hapo kiganjani mwako ama katika kompyuta yako ama kifaa chochote kile ambacho unakitumia kuweza kutufuatilia kamera ya mwandishi. Hakikisha kwamba unabonyeza tu hayo maneno ambayo yameandikwa subscribe, na utakapofanya hivyo bwana, ama ukifanya hivyo utakuwa wa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu. Sasa bila kupoteza muda ni kwamba leo tuko pale Simba Sports ambapo kisa Ngoma bwana, yani kisa Fabrice Ngoma, bosi Simba awashangaza Young Africans na anatamba na ubingwa. Hii imekaaje? Nisikilize na nitegee sikio lako kwa makini na kwa uzuri niweze kupatia taarifa hii kiundani zaidi. Na bila kupoteza muda ni kwamba mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Simba Sports Salim Abdalla ama Try Again amefichua kuwa wana uwezo mkubwa wa kuweza kusajili mchezaji yeyote wanayemtaka ndani ya timu hiyo. Lakini huku akishangazwa na kauli za wapinzani wao Young Africans kudai waliporwa kiungo wa timu hiyo Fabrice Ngoma, jambo ambalo halina ukweli wowote. Lakini Try Again ametoa kauli hiyo ikiwa baada ya kuwepo kwa maneno mengi juu ya kuhusu usajili wa Fabrice Ngoma, akitajwa kuwa Simba ilimpora kiungo huyo uwanja wa ndege wakati akitua nchini kwa ajili ya kumalizana na Young Africans kabla ya kusaini Simba miaka miwili akitokea Al Hilal ya huko nchini Sudan. Lakini Try Again bwana ameliambia gazeti la Champion Jumatano kuwa Simba Sports inapotaka mchezaji yoyote haiwezi kumkosa na hakuna timu ambayo itamchukua mchezaji huyo kama ilivyofanya kwa Fabrice Ngoma. Sasa wacha nikunukulie kile ambacho Try Again ameweza kukiongea, nami na nukuu kama ifuatavyo. Hizo story kuwa tumemchukua uwanja wa ndege ni maneno tu, maana tulimaliza dili la Ngoma wiki moja kabla ya kutua hapa nchini. Kumpata Fabrice Ngoma haikuwa ngumu kwa sababu ya uhusiano mzuri kati yetu na Al Hilal. Pia mchezaji husika alichagua kucheza Simba baada ya klabu zingine za nje ya Tanzania kuhitaji huduma yake. Ngoma ni mchezaji bora kwa Afrika, tumeweza kumnunua licha ya kukutana na vitu ama vita vikubwa kutoka klabu zingine, na sio yeye, hata usajili wa Willy Essomba Onana ulikuwa na changamoto kubwa siku ambayo tumemsajili. Kuna klabu ya kaskazini mwa Afrika ikamtumia ujumbe kwenye simu yake ya mkononi na kumsumbua meneja wake kuachana na ofa yetu na kupewa pesa mara tatu zaidi tutakayompa. Ulikuwa ugomvi mkubwa ingawa tuliweza kumbakisha. Alisema hayo Try Again. Sasa hiyo ndio mwisho wa kumnukuu Try Again. Lakini Try Again bwana aliongezea kuwa soka la Tanzania sasa limekuwa sana. Zamani wachezaji kutoka magharibi mwa Afrika ikiwemo Ghana hawakutaka kucheza soka Simba, lakini sasa hivi wachezaji wengi kutoka mataifa mbalimbali wanakuja kucheza hapa Tanzania katika klabu ya Simba Sports. Hayo ni maneno yake Try Again ambaye yeye ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi katika klabu ya Simba Sports, ama unaweza ukaita wekundu wa Msimbazi, ama unaweza ukaita wanalunyas kutoka pale makao yao makuu Kariakoo. Ndipo mwenyekiti huyo bwana Try Again ameweza kutoka rasmi na kuweza kuongea kupitia gazeti la Mwana Sports, na yeye kuweza kusema kwamba hakuna mchezaji ambaye ameibiwa katika uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini wao mchezaji huyo walishamalizana naye kabla hata hajatua nchini Tanzania, wao walikuwa wameshamalizana naye. Lakini pia Try Again bwana Alisema kwamba wao kama Simba Sports wana uwezo wa kumchukua mchezaji yoyote kutoka sehemu yoyote ndani ya Afrika. Kwa hiyo hizo tetesi ambazo zilikuwa zikiendelea, anasema ni maneno tu ya watu. Hii ni kamera ya mwandishi ambayo tumekumulikia taarifa hii, tukaona tukufikishie hapo kwa haraka kabisa ili uweze kufahamu kile ambacho kinaendelea katika anga za kimichezo. Langu jina ni Alex Mavindi. Sasa hakikisha kwamba unabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe ili kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe uweze kuwa wa kwanza kuweza kuzipata, lakini pia uweze kuwa wa kwanza kuweza kuhabarika. Hadi kufikia hapa mimi sina la ziada. Endelea kufuatilia kamera ya mwandishi kwa habari kede kede za kimichezo. Asante na kwaheri.